NCCK tawi la Nyanza limekashifu serikali kwa kuongeza ushuru kila uchao wakati wananchi wanakumbwa na hali ngumu kutokana na gharama ya juu ya maisha. Baraza hilo aidha linataka serikali kupigana na jinamizi la ufisadi wanaotaja umelemaza utoaji huduma kwa wananchi mbali na kugharimu nchi mabilioni ya pesa.
Baraza hilo kupitia kwa Askofu David Kobia akiandamana na viongozi wengine wa kidini jijini Kisumu limechora picha halisi ya hali ngumu ya maisha Wakenya wanapitia kufuatia kuongezeka kwa ushuru. Maaskofu wanakariri hali ilivyo sasa nchini imefanya wengi kukosa mahitaji ya kimsingi ikiwemo chakula na kulaumu serikali kwa kufumbia macho malalamishi ya Wakenya.
We have gone several miles behind from where we were. Today, anyone earning less than 10,000 shillings is like someone who is not earning anything at all. Gone are the days when people could afford even to employ a house help, because now you cannot afford. Gone are the days when we could afford at least even 2 meals a day. Today, even those who are working, they can't afford even their lunch.
Kobia aidha ameiweka serikali kwenye mizani kufuatia kuongezeka kwa visa vya ufisadi katika serikali ya kitaifa na zile za kaunti. Ufisadi huu, anahoji, unalemaza taifa kimaendeleo na kuruhusu ubadhirifu wa mali ya umma.
Government is the worst beggar with power on earth. Government does not have money. It is we who have money. And those people who are making policies, who are imposing some of these policies, they are not feeling the pain ordinary Kenyans are feeling. Simply because whenever you see them driving, those fleet of vehicles are fueled by taxpayers' money. They don't pay anything from their pocket. When you see them hosting guests, even in their places of residence, the money spent is not from their pocket. So these people are not feeling the pain.
NCCK sasa linataka serikali kuwajibika na kulinda fedha za umma kwa kuhakikisha imekomesha ufisadi. Vilevile alidokeza kuwa wananchi wanatatizika kujikimu kimaisha kwa sababu ya kutozwa ushuru wa juu tofauti na ilivyokuwa katika serikali ya mrithi wake. Nikiripotia runinga ya Look Up, langu ni Shamila Baraza.